Juzi ulizungumza na of course kila mtu alichukulia kwa namna yake maoni yako. Ulizungumza kwamba kwa research yako ambayo umeifanya huoni kutakuwa na maandamano nchini Tanzania. Nataka nifahamu hasa kwa uchache kidogo, kwa nini ulizungumza?
Kwa sababu uelewa wa watu wa kinachoendelea umeongezeka na wamejua kwamba kuna watu wanachezesha michezo pande zote ambazo zipo kwenye huu mchezo wa kisiasa ambao unaendelea, wamegundua. Lakini pia nature ya Watanzania sio watu wa vurugu, sio watu wa aggressive, sio watu wagomvi, ni watu ambao wanapenda amani, ni watu ambao wanapenda maisha yao yaendelee, wapambane na ndio nature yao. Ila tuko kwenye process, ndio maana nilitoa ile makala anaitwa Operation Breaking TZ. Yes, maana yake ni kwamba ili kubadilisha society au jamii inabidi uivunje kwanza, alafu ndio itengeneze upya. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kuvunja utamaduni wa Watanzania huu wa kuwa wastaarabu na waungwana, alafu sasa ijengwe jamii nyingine inayokuja ambayo sasa wao hizi vurugu au matatizo au kuliamsha kwao is not a problem. Kwa hiyo hiyo ni upande mmoja, lakini pia ukizunguka mtaani people had no interest. Yeah, yani mtu alikuwa yuko radhi aende akafanya biashara zake, kwa sababu tumeona, tulionja kwa uchache sana hali hiyo uhalisia wake ukoje kwenye Oktoba 9 ile 29, kama siku 5 watu kukaa ndani, biashara kufungwa. Kuna biashara ambazo mpaka leo hazija recover. Umeona watu kuuawa, mali zao kuharibiwa, kuibiwa, kuchoma na maisha yalisimama, no inter. Kwa hiyo hawatamani tena, hawataki tena hayo maisha. Kwa hiyo hiyo ni moja ya reason. Naam, yes.
Lakini kwa mfano nilikuwa nasikiliza baadhi ya maoni ya watu, na mtu labda hataki wewe direct bana, Smaa bana itakuwa anatumika bwana. Kwa nini inaonekana hivi kwa watu ambao mnajaribu kuzungumza labda kwa kutetea labda mamlaka au bana kaa upande wa labda ambao unaona kwamba huu ni sahihi na inaonekana kama unatumika. Wewe ukiona maoni kama yale kwako Smaa, unapigwa madongo kama yale, wewe unachukuaje sasa?
Hapana, mimi wakati tunasoma mashuleni tulikuwa tuna walimu aina tofauti tofauti. Kuna wale walimu walikuwa wapole, wastaarabu, afu kuna walimu ambao walikuwa wakali. Yaani ukizengua ni hapo hapo, anakunyoosha, umechelewa, anakuchapa na nini. Sio kwamba kuna wale walikuwa wanoko, yani wana roho tu ya kinoko, lakini kuna ambaye alikuwa anakufanyia hivyo kwa manufaa yako wewe. Mimi naipenda Tanzania, mimi nawapenda vijana wenzangu, mimi naipenda Tanzania na Watanzania. Nawaambia kile kichungu ambacho huenda hawataki kukisikia, lakini ndo wanahitaji kukisikia. Uzuri ni kwamba ninachosemaga huwa inakuja muda unatoa majibu. Sasa kuna kitu kimoja umekisema kwamba tunaonekana kama ni chawa, tunaonekana kama tunatetea mamlaka, tunaonekana wengine wanasema kabisa tunalipwa, umeona? Wengine watakwambia kuna udini na hivyo vitu.
Vitu vingi.
Sasa hapo kuna vitu viwili kwenye PsyOps, na hii ni makala ambayo nashauri watu waende wakaangalie. PsyOps ni operation ya kisaikolojia ya kudeal na binadamu. Moja ya mbinu ambayo inatumika zaidi ni appeal to emotions, cheza na hisia za watu. Ukicheza na hisia za watu kwenye ubongo wa binadamu inafunga mlango wa logic wa kutumia akili. Kwa hiyo mtu anatumia hisia. Umeona eh? Kwa hiyo unapotumia hisia ndio sawa sawa mzazi, sawa? Mwanao labda anafanya ukahaba, akaja mtu bwana anakuja anakunasimu, nikamwambia inakuhusu nini? Si mtoto wangu mimi. Wewe inakuhusu nini? Niachie, kwani nani si ya kwake? Anachoambiwa ni sahihi kwamba huyu anachokifanya sio sahihi, ila yeye anatumia hisia kumdefend mwanae na hajali chochote anadefend vipi. Kwa hiyo anajustify kile kinachofanyika. Kwa hiyo kuna hali hiyo kwamba watu wana mitazamo yao, wana malengo yao au uelewa wao. Wanaposikia maneno tofauti na yale they don't really care kwa sababu wanatumia hisia zao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na mimi wasisikitiki wala siogopi, kwa sababu mimi nina formula moja. Kwanza ninatumia facts, natumia logic na ninatumia sayansi na mifumo ambayo nimeweka mimi kwa sababu ya kuanalyze vitu, alafu wanaacha muda unakuja unatoa majibu. Kabla ya Oktoba 29 tulifanya interview mimi na wewe, nikakuonesha kwamba kuna viashiria itatokea maandamano.
Yeah, sure.
Na nikakwambia kitakachotokea ni 1 2 3. Nikakwambia kwenye Msafara wa kenge kutakuwa kuna wezi humu ndani, kutakuwa kuna nini, umeona vitu kabla ya na hii hapa nikakwambia hakuna maandamano kwa sababu nimefanya analysis yangu.
Ulisikia vitu
Sasa leo nataka nifanye kitu kimoja, na ndio hichi nimesema mimi naipenda Tanzania na wapenda wa Tanzania, na kipindi cha nyuma mimi nilikuwa sidili kabisa na mambo ya siasa ya mambo ya ndani, na hata sasa hivi mimi sidili na siasa za mambo ya ndani.
taki kabisa.
Hicho ndio kitu anachotakiwa kuelewa. Kitu ambacho kimenifanya nikaanza kudili na hivi vitu ni kwa sababu nimeona amani ya Tanzania inaingia kwenye hatihati. That's the only thing ambacho kilinifanya nianze, kwa sababu huenda nikawa nina mtazamo au nina uelewa ambao wengine hawana. Siwezi nikakaa kimya nikaangalia taifa linaenda kusiko alafu nikanyamaza. Ni mfano ambao tuko kwenye boti, sawa? So unajua boti mfano kama zile zinazoenda Zanzibar, kuna ya wa juu wa chini.
Yeah.
Sasa sisi ambao labda tuko juu mfano tunaona wa chini wanatoboa boti, alafu nasema ah, wale si wako chini. Bado likizama hii jahazi wote tunazama, haijalishi uko juu uko chini.
Kokote
Sawa, mimi ninachotetea ni haki na amani. Yaani mimi my first priority ni amani, ndo kinacho, na ndo maana unaona 29 baada tu nani pale tulifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha watu, na ninarudia tena kipindi kile watu ambao nakumbuka walikuwa wanafanya hivi ni wawili au wakizidi ni watatu, mimi na Baikola. Sawa, hakuna, sio superstar, sio wachambuzi, sio kila mtu alikaa kimya, lakini sisi tulifanya kipindi ambacho kilikuwa hatarishi sana, lakini kilisaidia watu kuelewa kwa kiasi fulani, kikaleta amani na utulivu. Palivyotulia nadhani nakumbuka mimi nilipotezea kabisa.
Yeah, Sana.
Si uli notice? Nilipotezea kabisa, nilikuwa sina, mimi nilirudi tena, nilikuwa niko busy na mambo ya adventure, niko na busy na mambo mengine kabisa.
Hatukuwepo na mama sana. Safiri nakumbuka.
Yes, huko nikawa sina kabisa time nap.
Tena tukawa na Irani sana sana huko ya. Yeah.
Yes, Iran na mambo mengine.
Yeah.
Umeona? Sasa hivi nimerudi sehemu, siku yoyote kutakapotulia, mimi hamtonisikia nikidili na hivi vitu. Nikiona kwamba amani ya nchi ambayo tunaipenda, wewe sasa hivi umetoka zako safari, umepanda usafiri, umekuja paka hapa kwa amani, utulivu, unaona? Ukitoka kwenda kwa mama ntilie unakula au anaosafirisha vitu, mabasi ya mambo yanaenda.
Yeah.
Ikiondoka ile tunaathirika wote. Kwa hiyo mimi my priority is amani ya ili taifa. Sasa talking about that, last time niliongelea kwamba watu ambao wanapush sana ili jambo ni diaspora, na nikasema wanalipwa na kuna malengo mengine ambayo yako ndani. Ila leo kama nimesema, mimi siko hapa kutetea serikali, siko hapa kutetea chama tawala, siko hapa kutetea viongozi. Mimi ninachotetea na ninataka watu wajue, natetea amani ya nchi. That's the only thing ambayo itanifanya mimi nitanyamaza nikiona kuna amani, na nikiona inataka kuvurugika nitakuja nitaplay part yangu. Sawa. Sasa upande wa watu ambao wana kuanzia viongozi na mamlaka equally wana play part kubwa sana kuharibu amani ya taifa hili. Nikimaanisha nini?
Basi yao.
Ndo nakuja. Unakuta nikuulize swali, kwa nini mtu ambaye anahamasisha na anajulikana ana skendo either ya ufisadi, sawa, au track record yake ni mbovu, au anajulikana ni mwongo, sawa, mpigaji, au kundi ambalo linajulikana kabisa lina, iwe ni chama, iwe ni wanaharakati, iwe ni nini, wana madudu, lakini wakiongea wanasikilizwa. Kwa nini? Unajua, lazima tukae tujiulize, sio kwamba Tanzania hawajui ya watu ni fisadi, sio kwamba wamjui huyu anayeongea huyu ana skendo, amekula hela za michango au amekula misaada au ana let's say wanadili na mambo mengine ambayo si ya kiungwana, lakini bado Mtanzania anasikia.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Lazima tujiulize why. The reason behind, sababu ni kwamba anachokisema ni kweli kinamgusa huyu anayeambiwa, kwamba anachokisema kwa asilimia kubwa kipo na kinamgusa huyu. Sasa huyu anayeambiwa anaamua kwamba huyu anayeniambia ninajua kwamba ana madudu yake, lakini anachosema ni kweli, na hivi vitu vinanigusa na vinani athiri mimi. Umeona? Kwa hiyo ukishaelewa hiyo kwamba nataka uelewe point, anaitoa hizi sera na kuhamasisha vurugu na kuhamasisha let's say kuandamana na kuhamasisha mambo ambayo sio ya kiungwana, anajulikana ana skendo, anajulikana ana matatizo, anajulikana ni mwongo, sawa, ambayo vitu vimekuwa proven, anajulikana anakula michango, anajulikana ana ufisadi, lakini bado huyu anaamua kumsikiliza huyu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachokisema kinamgusa huyu, ni kwamba uhalisia upo. Umeelewa? Sasa ndio maana nikasema viongozi, na umenirekebisha na ni sahihi kwamba Sio wote, lakini kuna viongozi, kuna watumishi wa umma ambao wanachangia kiwango kikubwa sana hivi vitu, hawa watu kusikilizwa, kwa sababu ni kweli vipo, na tusipobadilisha hawa watu wataendelea kuwa na leverage.
Kusikilizwa.
Yani itafikia kipindi watu hawajali anayesema ni mwongo, anayesema ni mdangaji, anayesema ni fisadi. Yani wao wanachotaka, wanaona kwamba tumepata mtu ambaye anatusemea sisi shida zetu.
Shida zetu.
Sijui unaelewa? Yani hichi ni kitu ambacho lazima tuelewe. Kwa hiyo as long as yanayosemwa yapo na hayafanyiwi kazi, hao watu wataendelea kuwa na leverage na wataendelea kusikilizwa bila kujali, hata kama baadaye itakuja, let's say wamefanikiwa jambo lao, baadaye ndio watu kuja kurealize kumbe bora nusu shari kuliko shari kamili, lakini it's too late, tayari madhara yashapatikana.
Kamili. Patikana sana.
Sawa. Kwa hiyo huku kwenye viongozi it's true, yani mfano kama kwenye vijana, vijana lazima tuwe, natamani kuwe katika uongozi, mimi naongea kama Mtanzania, tuwe tuna uongozi ambao tuna kamati ambayo ina uwezo wa kuanalyze situation jinsi ilivyo ya nchi, waangalie watu, waangalie matabaka, waangalie uhitaji, waangalie shida na waangalie mentality zao, then waje na mipango accordingly.
Yeah.
Tunatumia mifumo ambayo imepitwa sana na wakati, na wakati tupo kwenye generation ambayo imebadilika. We cannot solve a problem using the same methods that brought the problem. Hatuwezi tukatatua tatizo kwa kutumia njia na mifumo ile ambayo ndio imeleta hii matatizo. Haiwezekani, tutaendelea kubaki pale na hayo matatizo. Ukiangalia mifumo ambayo unatumia ina zaidi ya miaka 20 30 ya kizamani, ndio hiyo hiyo ambayo imetufikisha hapa. Hiyo ni ya kwanza, lakini sometimes sio necessarily kwamba kuna tatizo sawa ambayo ndio inasababisha matatizo. Sometimes ni kwamba solution iko outdated, imepitwa na wakati. Na haya ndo aliyosema CEO wa Nokia akati anaiuza Nokia kwenda kwa Microsoft. Alisikitika, akawa analia, akasema, "We did nothing wrong but we still lost." Hatukufanya makosa lakini bado tulipoteza. Nokia, kama unakumbuka, ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa ni tishio Haigusiki mpaka sasa hivi.
Bora sana.
Haijawahi kutokea kampuni ya simu ambayo iko innovative kama Nokia brand.
Trusted.
Yani ile simu mpaka leo hii anakwambia ukidondosha zege itavunjika, lakini ile simu cover litaenda huku, betri litaenda huku, ukichukua kiunga Viko sawa.
Viko sawa.
Mpaka leo hii Nokia kitochi, Nokia kitochi, watu wameiga. Walikuwa wana kila aina, walikuwa na flip phone, walikuwa na ya kugeuza, walikuwa kila aina za simu, they were very innovative, sawa. Lakini walifeli kwenye software yao, walikuwa wana Symbian OS ambayo ilipitwa na wakati. Sasa kwa hiyo anasema, "We did nothing wrong but we still lost." Kwa hiyo mifumo ambayo ipo, cha kwanza, hiyo mifumo ndio inaleta matatizo. Cha pili, kuna hiyo mifumo ambayo ileti matatizo lakini imepitwa na wakati, sawa. Kwa hiyo lazima turudi, serikali iangalie, lazima tubadilike, yani kizazi kimebadilika, ile mifumo ile sio ya sasa hivi. Kwa hiyo wana play a very important role, na mifumo ya uongozi natamani ibadilike. Nikimaanisha nini? Kuna nilishasema tatizo naloliona ni disconnect kati ya raia na wananchi wao. Kuna disconnect hapa, yani mtu anaona kabisa hawa wako upande wa kule, sisi tuko upande huku.
Raia na viongozi wao.
Raia na viongozi wao, raia na mamlaka zao, raia na serikali zao. Sawa, naomba nikwambie, kuna mtu ambaye, na mara nyingi this is through my experience ya kuinteract na idara tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, viongozi wa juu wengi, sio wote, wengi hawanaga shida na wana malengo mema. Huku chini ndo kuna shida.
Hapa katikati ya
Hapa katikati na huku chini, umeona yani unaenda sehemu, mimi nilikuwa naenda kubadilisha nani, kadi yangu ya gari, nimekamilisha kila kitu, nikaenda pale TRA ya Makumbusho, nikampa jamaa, kaambia, "Mwanangu, bila 50,000 mimi siku nani." Nikamuuliza, "Unasemaje?" Akasema, "Bila 50,000 nani." Nilichukua hatua zangu nilizozichukua, sawa, mambo yangu nilikamilisha, lakini ukija ukienda juu unakuta watu wajue hivi vitu hawavifahamu na wana mind, yani inakuwaje, wanachukua hatua. Na mimi nilichukua hatua nikasema hapana, sisi nikachafua hii, kwa sababu mimi nishaenda pale kubadilisha dereva yangu ya leseni zaidi ya mara tatu na huduma is top notch.
Kwa nzuri sana.
Nzuri kabisa, yani Pale, yani naenda wananicheki, kuna traffic pale, anakuuliza maswali, uko fresh hauna deni, fresh, naenda pale ulipia, unaambia utasubiri muda fulani, unapigiwa simu, unatumia message na kweli ichukue siku mbili tatu, unatumia message.
Pale pale.
Nikasema siwezi nikaichafua hii.
Jengo zima kwa sababu ya mpuuzi mmoja.
Kwa sababu ya mtu mmoja.
Mmoja. Sawa, mimi nikafata njia na swala langu likafuatiliwa. Ila sasa shida iko wapi? Naomba nikutolee mfano hai. Wewe unaishi maeneo gani?
Naishi Ubungo.
Ubungo. Kituo kikuu, kituo cha karibu pale cha polisi ni kituo gani?
Nadhani pale ni Makoka pale.
Makoka. Unamfahamu mkuu wa kituo pale?
Bado.
Sasa tunarudi hapo. Unakuta wakuu wa idara, kuanzia mawaziri, kuanzia wakuu wa mikoa, kuanzia wakuu wa wilaya na hizi idara zingine mpaka vituo vya polisi. Wengi akishapewa ile, unaweza ukakuta jengo hilo hilo au ofisi ile ile, anaposhuka kwenye gari, yeye ile njia yake ya kumpeleka mpaka kwenye ofisi yake, labda na ya kwenda kama kuna boardroom ile ya kwenda nani na toilet, hajaenda sehemu nyingine yoyote. Kila siku akifika anashuka kwenye gari, anaenda kwenye ofisi yake, kama hana kikao atafanya shughuli zake, washroom, akimaliza anaondoka. Hazunguki sehemu nyingine, hapitii. Yani anaweza kuta hajui hata wafanyakazi wake ambao wako pale au watu wake ambao wako pale. Kitu gani ambacho, hebu fikiria leo hii mkuu wa kituo, hivi vituo vyote ambavyo vipo, iwe ni Kawe, iwe ni Oysterbay, iwe ni Shekilango na vituo vyote nchi nzima, ni mara ya mwisho lini umesikia mkuu wa kituo akatoka akasema hebu mimi naingia mtaani, akachukua msaidizi wake na nani, hebu twendeni leo tukatembeeni mtaani, anapita kwenye kituo cha bodaboda, wewe unakuwaje wana, mko poa, fresh, mambo yanaenda fresh, mna tatizo lolote? Ah bana mkuu bana, sisi tuna moja mbili tatu, au bana kuna kijana wako bana yule anatusumbua sana sisi pale bana, okay, nani jina, tupe jina. Au bana mkuu, sisi hatuna shida, lakini mkitufanyia moja mbili tatu itakuwa vizuri. Umeona, anaweza akamwambia sasa, sikilizeni, safi sana, hebu andikeni barua, nyinyi hapa jiandaeni, andikeni barua rasmi, leteni ofisini, tutaifanyia kazi. Sawa, tayari unatengeneza connection kati yake yeye na wale madereva bodaboda. Anapita katika mtaa, sehemu ambayo kuna movement za watu, vipi wazee, mko safi, mna shida yote? Ah bana, sisi kuna kibaka mmoja anatusumbua sana, au bana sisi hapa tuko fresh. Sona anapita kwenye serikali za mitaa, wajumbe, mitaa yenu ikoje? Hatusemi wafanye kila siku, lakini once in a while. Hichi ni kitu ambacho mimi sijawahi kukiona. Huenda wapo wao, huenda wapo, sawa, lakini sijakutana nayo.
Wapo wanafanya. Lazima watu.
Sawa, ndio maana nikakuuliza hata wewe mkuu wa kituo chako mjui, hakuna interaction. Wewe the only siku utajuana naye ukiwa na msala. Bana mkuu wa kituo nani, ndo utamjua yule.
Yeah, sure.
Sawa. Kwenye idara zetu hizi za nani za ofisi za kiserikali unakuta bosi hajui, yani labda hata yule mtu wa mlangoni pale au mtu wa usafi. Lazima kuwe kuna humanization, kuwe kuna ubinadamu, wa interact na wale watu. Mkuu wa let's say mkuu wa wilaya, kuna kipindi cha nyuma kilikuwa inafanyika sana, Makonda akashafanya sana kipindi kile alipokuwa nani Amos Makalla kashafanya sana na wengine.
Hata Chalamila pia siku namuona siku anafanya.
Inatakiwa, that's how it's supposed to be. Tokeni, interact na watu, mnaleta connection kati yenu nyinyi na watu, alafu kuna vitu mtavijua ambavyo hamvijui. Mimi nimekutana na TRA pale nani hapa, ilikuwa ni kwenye mkutano wa KDJ hapa Kima Garden.
Kima Garden.
Nikamwambia watu mpaka wakabaki, walikuwa hawajui hivyo vitu kwamba kumbe on the ground hali iko hivi. Umeona? Wakasema tunachukua tunaenda kuvifanyia vitu. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba wao hawajui kila kitu, ila mnapokuja mtaani mna interact na watu. Huku mtaani watu sio mazuzu, kuna watu people are very smart. Sawa, wanaweza tukashauriana. Engagement, hakuna kitu muhimu sana kama engagement. Sawa, kwa hiyo lazima tubadilike. Yani natamani hawa watu sasa, ngoja nikwambie, umeona, nakutolea mfano hata kiintelijensia. Hebu fikiria mtaa ambao kituo cha polisi ambacho kiko pale, mkuu wake ana uhusiano mzuri sana na hilo eneo.
Eneo.
Yani intelijensia hicho kituo kitakuwa top notch, kwa sababu raia wanaona kabisa sisi tuna mahusiano mazuri na kituo chetu.
Kituo chetu.
Yani akihitaji information yoyote fast anapata.
Kwa hiyo unoko ni mara moja tu.
Fast. Bana, kuna mtu amekuja hapa kahamia siku mbili tatu hatumuelewi elewi.
Kutokea Burundi.
Unakuta tayari washapata taarifa, washaanza kuifuatilia, umeona? Au bana da, kuna nyumba fulani hatuelewagi, tunaona mabodaboda anaingia, umeona? Usikute labda mfano ndo zile boda zinazoibiwa ndo zinapelekwa pale kupigwa panga, kukatwa katwa. Na itakuwa ni rahisi yeye akiwa anataka jambo, hata hii kupunguza vurugu na nini, akiongea nao wale wana resonate kwa sababu si mwanetu, umeona eh? Kutakuwa kuna connection. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili, lazima wabadilike hii mifumo ya elimu ambayo tunayo. Mimi nimesoma VETA, nina vyeti viwili vya VETA. Nimesomea electronic Chang'ombe pale, nimesoma electrical installation Tanga, nina CBET na grade 3. Sawa. Kwa hiyo Naijua VETA. Nilitaka niingiage pale DIT, milolongo ikawa mirefu. Kwa hiyo DIT na wengine. Imagine leo hii wakabadilika, wakaelewa kwamba dunia sasa hivi iko kwenye nani, badala ya zile mifumo yao ya kawaida ya kwenda kusoma mwaka mzima au short course labda za miezi mitatu, wakaanzisha kutoa elimu kwenye simu, kwamba kila kwenye simu Mafunzo online unatoa.
Mafunzo online.
Kama unataka kushona viatu, wanakuelekeza viatu viko aina fulani, kuna material fulani, chukua uzi fulani, fanya kitu fulani. Umeona eh? Jinsi ya kusafisha vizuri nani yako. Au unataka kutengeneza sabuni, chukua sabuni, changanya hii na hii na hii, unatengeneza zako sabuni. Umeona? Unataka nguo yako imetatuka, hutaki kuipeleka kwa nani?
Kwa fundi.
Sisi tu home science, science scheme tulikuwa tunafundishwa mpaka aina za stitches. Kulikuwa kuna running stitches, kuna stitches zingine zimenitoka toka. Tulikuwa tunafundishwa hivi vitu. Generation ya sasa hivi haijui. Kwa hiyo mnaweza mkatoa Wizara ya Elimu, Wizara ya Fedha. Vijana sasa hivi hawana financial literacy, hawana elimu ya fedha. Kitu gani ambacho kinazuia serikali, Wizara ya Elimu kupitia Instagram page yake, kupitia Facebook yake au YouTube yake, wakaanzisha program, wakawa wanatafuta watu ambao ni waelimishaji. Unamwelimisha Smaa huyu wa kawaida mtaani ambaye kaishia darasa la 7 au kaishia sijui la ngapi, aweze kuchukua, wanaambia bana, mtaji ukiwa na shilingi 50,000, biashara gani unaweza ukafanya kwa shilingi 50,000? Unaelewa? Ukiwa una laki, biashara gani unaweza ukafanya? Unapopata kipato chako ukicontrol, ukitumieje? Kwa sababu vijana sasa hivi wakipata, mwanangu leo tena weekend, mwanangu watanikoma, mwanangu leta bucket hapa, Aisha na Mwajuma njooni hapa. Umeona? Kesho tukiamka hamna kitu. Au mwanangu atapambana na mwanangu na mimi nataka niwe na iPhone. Hawana financial literacy. Kwa hiyo hata mikopo mnayowapa haitowasaidia. Lakini Wizara ya Elimu ikaanza ya let's say Viwanda na biashara, jinsi ya kuanzisha kiwanda kidogo kidogo.
Viwanda vya biashara.
Sawa, kwa sababu sasa hivi ndio generation ambayo ipo. Unakumbuka nilikwambia Nokia alisema kwamba hatujafanya kosa lakini we lost kwa sababu hawakwenda na muda. Same thing kwa BlackBerry na makampuni mengine mengi, HTC na wengine. Sony walikuwa wanatengeneza simu, they could not compete, ma laptop wameacha. Kwa hiyo lazima waende na generation ya sasa hivi. Wapeni hao ambao atataka kubobea ataenda kukaa mwaka chuo au kutafuta diploma au certificate au vitu kama hivyo. Lakini kwenye simu kwenye active, Wizara ya Mifugo na Kilimo, toeni hints kwamba mtu kama kwako una kamita katano ka udongo, unaweza ukalima viazi kwako au nyanya kwako au ufanye hivi. Toeni hizo elimu itawasaidia sana raia.
Right.
Sawa, toeni financial literacy. Sasa hivi mfano, na hii natoa mtu ambaye anaweza akafanya, wauza chips. Wauza chips ananunua gunia zima la viazi, anaweka pale, ana watu kazi yao kumenya na kukata, inachukuaga muda sana na ni gharama, na anaajiri watu. Imagine ametokea mtu akaanzisha biashara, anachukua viazi, anavisafisha, anavimenya, anavikatakata, unavienda unamuuzia muuza chips viazi vishakatwa. Kwa hiyo anachukua tu ule mfuko, anachana, anakaanga. Itamsevia muda, itamsevia gharama ya kuajiri wale watu wa kumenya, sawa, na kuna usafiri bado anaingia wa kuagiza lile gunia la viazi litoke kule linapokuja huku mpaka pale, waanze kumenya nini, alafu bado kuna gharama ya usafi yale makorokoro.
Mpaka pale.
Kwa hiyo kuna na ni muda, muda is the most important thing. Lakini akatokea mtu akamenya viazi akavikata, akawa na vipeki nusu kilo, kilo moja, kilo 5, anazungusha tu, mwanangu mzigo huu hapa. Of course mtu atalipa kidogo extra, lakini kuna gharama anazisave, kuna vitu anavisave.
Save.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza
Fanyia kazi.
tubadilike. Matatizo yapo, kuna overregulation, kila siku napiga makelele, kuna masharti juu ya masharti juu ya masharti juu ya masharti. Kwa hiyo vifanyiwe kazi, fanyeni wepesi.
Fanyiwe kazi.
Leo hii hata mtu ambaye halipi let's say VAT au tax au nini, unakumbuka kuna kipindi wamachinga walikuwa wanalipa 20,000 tu kabla, basi kwisha.
20,000 kwa mwaka.
Ilileta wepesi, na ni kwa sababu yule mtu whether anajua au hajui, yule mtu analipa kodi ile 20,000 ni mchango wake pale. Si atanunua vocha, amelipa kodi. Si atakunywa soda, kalipa kodi. Si atapanda daladala, kuna kodi analipa. Ataweka mafuta, atanunua luku, lakini umemwongezea purchasing power yake, na yeye anaona wepesi. Na serikali kwenye upande wa kodi inabidi iwe creative. Mfano juzi wamepandisha kodi ya kuagiza magari na vitu kama hivyo. Mimi binafsi sijafurahia kodi imepanda, lakini ukinipa option ya kulipa hiyo extra, sawa, ili tuwe tuna sovereignty, tuwe tuna uhuru wa kujitegemea, badala ya kwenda kuomba misaada nje na kuanza kuomba kutegemea mikopo na nani, mimi niko radhi kulipa hiyo extra kidogo ili tuwe tuna uhuru wa kujitegemea.
Wafadhili.
Sio kwamba iniumizi na mniumizi, ila pia upande wa pili serikali imekosa creativity ya kuongeza vyanzo vya mapato. Ndo matokeo yake kodi zinaongezwa katika zile, ukifuatilia tu kila mwaka kodi za magari zinaongezeka ongezeka, either.
Kwenye vinywaji, kwenye pombe, kwenye sigara, ukifuatilia ni maeneo yale yale ndio yanaongezekaga. Ni kwa sababu wamekosa creativity ya kutafuta vyanzo vingine vya mapato, na moja ya sehemu ni informal sector, sehemu ambayo sio rasmi. Kuna kodi nyingi sana ambayo inapotea huko, na ni kwa sababu hawa informal wanakwepa. Mimi nishaongelea issue ya drones. Drone, yani mpaka unakuja kuwa certified wewe kwa drone ni very complex, na nitapigia sana makelele hiyo issue, lakini waweke uwepesi.
Yeah.
Kuna vijana, hiyo ni tasnia ambayo watu wanaweza ikazaa kiwanda kipya cha income, watu wakajiajiri kwa kufly drones, serikali ikapata kipato chake, kwa sababu drone kwanza inabidi ukatie insurance, sawa, hiyo ni nani, hiyo ni kipato, sawa. Kuna leseni unalipia $100, sawa. Pilot unatakiwa kila unaporusha, alafu ila kuna mambo mengi pale ni kipato. Nikaongelea juzi, kuna makala yako pale solution ya makelele, nimetoa mpaka solution jinsi ambavyo ile wanaweza wakaifanya, kukawa kuna sound engineer, kukawa kuna course watu wanajifunza, wanajua jinsi ya kufunga, kukawa kuna mfumo, ikawa ni industry nyingine. Huku kuna upande wa content creators, kuna nini. Kwa hiyo serikali ibadilike, isipoenda hatuwezi tukabaki na solution ya miaka kule.
Yeah.
Kwa hiyo narudi kwa kusema viongozi na serikali wana very big part kuplay kwenye amani kuwepo au kutokuwepo. Huyu mtu ambaye yuko hapa kati ambaye ndo anagombaniwa na hawa wanaharakati na upande wa serikali ana option ya kuchagua, alafu anaangalia, anafuata ile sehemu ambayo anaona anatetewa au ana connection nao.
Ana option ya kuchagua. Anatetewa. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo na mimi narudia tena, unajua tunashindwa kuelewa. Mimi siko upande wa mamlaka, sawa. Mimi siko upande wa serikali, mimi niko upande wa amani, wala siko upande wa huku.
Yeah. Yeah, kweli. Tuko katikati hapa.
Tubadilike yani. Mimi niko upande wa amani.
Kwa amani.
That's my priority. Na siku pakituliaga na mimi mnanishangaa nimepotea, ila nikiona amani ya nchi yangu inataka kuvurugi ndio huwa natokea.
Yeah. Yeah. Nadhani Sma kwa yale ambayo umeyazungumza leo, nadhani kama kuna mtu ambaye ana perception tofauti na wewe, nadhani atakuwa ameelewa sasa, kwa sababu Sma umekuwa kwenye kukosoa unakosoa, kwenye kuelimisha unaelimisha, kwenye kutoa elimu unatoa elimu. Kwa nadhani mtu ambaye anatazama interview nadhani anaweza akabadilika ile perception yake anayokuwaza juu yako.
Of course, kuna ile issue ya gari jekundu, unakumbuka?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu anatafuta gari lake jekundu, asipokusikia umeongea kitu fulani kwa njia fulani, basi yeye anaona hii sio, yani anataka asikie kabisa watu wametekwa.
Yeah. Hii sio kabisa.
It's true, watu wametekwa, siwezi kata. Ripoti ya Jaji Chande inasema sawa.
Yeah.
Tunasubiri ripoti ya nani, ile tume iliyoundwa ile. Ila pia tukumbukwe, hao wanaosema hivyo wameichukulia yote ni upande mmoja. Kuna ripoti alisema Slaa mwenyewe aliyekuwa nani Chadema ile, kwamba Chadema wenyewe pia wanatekana.
Yeah. Yeah.
Hiyo watu hawaiongelei. Lazima tukubali kwamba kuna utekaji uko pande zote, sawa. Kwa hiyo tusubiri ripoti ifanyiwe kazi.
Au labda ripoti ya CAG.
CAG inatoa ripoti kila siku kwamba kuna ufisadi. Why? Mimi mpaka sasa hivi sielewi kwa nini hatua, yani nimeshatoa na hii naielekeza kwa wabunge, pitisheni mswada, sawa, au iwe ni automatic inapotoka ripoti ya CAG kwamba kuna ufisadi, TAKUKURU wasisubiri mpaka kuelekezwa kudeal na wale watu, yani iwe ni automatic. The moment imekuja ripoti ya CAG kuna ufisadi sehemu 1 2 3, ile faili inapewa TAKUKURU waende direct wakadili na wale watu. Kwa hiyo tuwe tunasubiri ripoti ya mwakani na iwe ihusishe na kipengele cha na ripoti ya TAKUKURU kwamba ripoti ya mwaka jana tulipokea kuna ufisadi 1 2 3 na tumefanya kazi 1 2 3, watu kadhaa wamechukuliwa hatua, au tumewataifisha mali zao, au wako jela, au wako hivi. Vitu hivi vitu lazima vifanyiwe kazi. Yani I don't understand kwa nini mpaka leo kuna kila mwaka inakuja ripoti ya CAG kwamba kuna ufisadi and sijaona watu wakichukuliwa hatua.
Nadhani Sma umezungumza kitu kizuri.
Nataka nikuonyeshe kitu. Naomba, hii ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 7, leo tarehe 10 jana.
Leo tarehe ngapi? Kwa hiyo ni jana. Sawa. Hii hapa mnaiona hii vizuri?
Tanzania Revenue Authority.
Nitakutumia uiweke. Sawa. Hii ni tarehe ngapi?
9.
9. Jina langu ile hapo. Umeliona?
Ndio.
Sawa. Nimetoka kulipa kodi.
Jana.
Mimi nimelipa kodi.
Wow.
Sawa.
Ndio.
Sina shida kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa langu.
Taifa.
Mimi nimlipa kodi mdogo sana.
Yeah.
Yaani wala sio kwamba najisifia.
Yeah.
You know, kodi yangu mimi ni katika walipa kodi mimi ni mdogo sana.
Yeah.
Sawa, lakini nalipa kodi. Nimefanyia makadirio yale na nalipa kwa hiyo hiyo nani.
Kwa hiyo sisi ni raia, tunaipenda nchi yetu, tunataka amani ya nchi yetu, tunatamani kuona hizi kodi zetu hizi, hii kidogo hicho ambacho tunakinani kinatumika vizuri, umeona. Kwa hiyo mimi sio mwongeaji tu ili mradi ambaye mimi huwa naishi kwa vitendo. Na track record yangu inaonyesha nimeinteract na vyombo tofauti tofauti ambavyo either kutoa maoni ya kuboresha, umeona, au nani. Na juzi mimi nimependa sana alichokifanya Zuchu, ile Imbeju Masterclass.
Yeah.
Hicho hivyo ndio vitu ambavyo raia wanahitaji.
Wow.
Yaani yule binti mdogo nimependa sana alichokifanya, kakusanyisha wabobezi, sawa, kuanzia marketing, kuanzia DJing, kuanzia producers, kuanzia uimbaji, kuanzia wataalamu wa branding, wa fashion, kutoa elimu kwa vijana. Hichi ndio raia ambacho wanakitaka. Lazima tujue generation tulionayo inaishije sasa hivi. Dunia ya watu iko humu kwenye simu, tuangalie jinsi ya kuwafikia, tuwawezeshe. Hamna hata haja ya kutumia nguvu, umeona. Na nimalizie tu kwamba tubadilishe mentality yetu, ila pia kuna kitu ambacho wameshaona kama mchezo, kwa sababu baada ya tarehe 29 waliitisha tarehe 9 maandamano ya Kabuma, wakaitisha tarehe 25 ambayo ni sikukuu ya nadhani ndio sikukuu adhimu zaidi kwa Wakristo. Unaitishaje maandamano siku ya sikukuu? Yaani mnatakiwa mjue watu hata hawakujalini nyinyi. Huwezi ukachagua siku ambayo ni adhimu kabisa katika dini ya Wakristo alafu ndio unataka hiyo amani. Wakabaada pale wakaja kuitisha siku ya Idi ikabuma vile vile. Sasa hivi wamekuja Sabasaba. Sasa hivi wanaitisha nane nane. Yaani imekuwa kama kamchezo hivi. Hebu tubadilikeni, let's be smart. Yaani lazima tubadilike, tuwe smart, tuangalie jinsi ya kubadilisha mamlaka. Serikali badilikeni, fanyeni vile vitu ambavyo vinawezekana kufanyika kwa ajili ya kuboresha maisha ya raia. Sawa, raia sisi pia tujitume, tuache mentality ya kusubiri, kulaumu, kulalamika, tupambane. Mungu anabariki. Biblia inasemaje? Mungu abariki kazi ya mikono yangu.
Mikono yako.
Pambana, Mungu atakubariki. Kwenye Qur'an tunaambiwa fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, tembeeni katika dunia Mwenyezi Mungu mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Fadhila ziko wanakwambia fi haraka fi baraka, kwamba katika harakati ndo blessing ndo zinakuja. Sio umekaa tu. Namalizia kwa mstari wa Mulaobo, wa kutoka
So sana mgogo kubaki ndani.
wa kubaki ndani. Ndio hivyo, tupambaneni. Yaani nchi ya kwetu tutairekebisha, itakaa sawa in the right way, kwa njia sahihi.
Yeah.
Ila sasa hivi ushakuwa mchezo. Naomba tuamke. Washaitisha nane nane tena. This is a game. Yaani wanataka kututoa. Kuna wanadhani kuna watu wangapi Sabasaba wameingia hasara. Alafu bado wanasema kwamba sisi tumeshinda. Wewe umeshinda kwa kumtia hasara Mtanzania mwenzio. Umeona? Kuna mama ntilio angekuwa anauza pale. Sawa, kuna wale wafanya biashara Kariakoo angekuwa ameuza pale, daladala zingefanya biashara, boda boda zingefanya biashara na mengine mengi. Ila yeye anajiona amewini kwa sababu ni issue yake yeye, anakutumia yeye. Unakumbuka tulisemaje? Usitumike, tusitumike. Mimi naamini Watanzania wako smart, tutairekebisha nchi pamoja. Ila viongozi, na mimi natamani nikipata nafasi ya kukaa na viongozi, nitakaa, tutaongea nao, tutashauriana.
Washa akili zima hisia.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Haya bana. Nilikuwa nazungumza na DJ Sma, tumeongea mambo mengi sana. Bahati nzuri sana Sma leo ametumia mzuri sana mwingi sana kutoa ushauri, na amemuuliza maswali machache, lakini muda mwingi sana ametumia kutuelimisha. Amegusa katika engo tofauti, namna ya kudili navyo, amezungumza kuhusu mambo ya TRA, amezungumza mambo ya ripoti za CAG kuhusiana na namna ambavyo mamlaka zinavyofanya kazi. Pia uzuri ameshauri kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, na bahati nzuri sana amesifia pa kusifia, kuboresha pia amezungumza. Kwa hiyo kama wewe yale ambayo ameyazungumza DJ Sma unaona yanafaa pia yachukue yale ambayo unaona yanastahili, ambayo unaona pengine bado achana nayo. Lakini sisi ni Watanzania na ni binadamu pia. Kama kuna sehemu ambayo pia tutakuwa tumekukosea ama tumeelewa kwa ubaya, pia tuwe radhi na tuendelea kuboresha katika yale ambayo tunazungumza siku zote. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera yuko Rizki Bwana. Kama una swali lolote lile ambalo unatamani turudi tena kumfanyia interview DJ Sma aweze kuizungumzia lolote lile, tuambie katika sehemu ya comment pia. Bahati nzuri pia Sma ana vitu vingi sana, ana Fuse Ndinga, ana masuala yake ya afya yale.
Yes.
Hivi sasa zimeongezeka na nini kweli? Adventure na nini?
Actually vingine mbili nipunguze kusema kama kwa sababu na ZDO sasa nikafanya kila kitu. Fuse afya kidogo nimeiminya kidogo, Fuse Tech nimeiminya kidogo, nimewekeza zaidi kwenye Fuse X-Files na military na adventure.
Minya kidogo. Ndio. Na adventure.
Ila nikishakuwa na nafasi zaidi team nini tutavirudisha hivyo vyote, umeona.
Yeah. Yeah.
Na mtu yote ambaye angependa ku show love kwa kuisupport, mimi nahitaji TV hapa, umeona eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu elekeza kamera huko. Hapa hii nataka ionekane.
Hapa TV jamani, iwepo jamani, iwepo TV hiyo Sema, oh, Sma Studio imekamilika. Imekamilikaje?
Bado.
Hakuna kati hamna TV huku.
Kwa hiyo nitakachokuwa nafanya hapa inakuja inatakiwa TV ya nchi 85.
Iko.
Sawa? Ya 85 ambayo nitakuwa nafanya visual analysis. Kwa hiyo nitakuwa nikiweka, let's say, kitu fulani. Nikiongelea Strait of Hormuz.
Hii hapa.
Hii hapa. Kwa hiyo nitakuwa natumia tablet. Nikichora inaonekana hapa. Kwa hiyo mzinga umetokea hapa ukapita hivi ukaja hapa. Umeona? Haya majeshi yametoka huku yakaja hapa. Yaani unamuonesha mtu visually anaelewa. Kwa hiyo inahitajika na nchi ya 85 na kama mtu, sio lazima mtu atoe hela. Model ambayo nahitaji kuna nimependelea zaidi TCL wana C7K. C7K ni TV nzuri sana na ina specification nzuri kwamba hata ukiangalia kwa pembeni inaonekana. Lakini of course kuna makampuni mengine ambayo, lakini 85 ambayo tunaweza tukapata ikawekwa hapa, mkitaka kitu show love namba unaweza kutuma 0764 124 124. Haipokei simu, si ukipiga simu haipokelewi. Yaani ile simu iko nani, wala SMS, tuma WhatsApp message. Fuse tunaendelea mdogo mdogo, tunapambana.
Yes. Haya. Sma amezungumza hivyo, nikushukuru sana. Nyuma ya kamera kwa Riziki Bwana, mimi naitwa Victor Madaha. Asante kwa wakati wako.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.